Kama mmeweza kutenga eneo ekari za mraba 225 na mmeliheshimu hivyo na mnalitambua kabisa, ninapouliza nani ana mamlaka ya uongozi kwenye eneo hili, anakuja mheshimiwa diwani, maana yake na watendaji wake wa kata. Maana yake ni nini? Maana yake nini? Luchili oye! Kuna anayesema kwamba ni pembezoni? Sasa kama ndiyo hivyo, hivi nyinyi wananchi wa Luchili, hivi kweli kweli mnataka tukalie tuvutane badala ya kwenda kuandaa mashamba, kukabiliana na changamoto tulizonazo, namna ya kuiwezesha serikali yenu inayowapenda ya Mama Samia Suluhu Hassan inawaletea miundombinu, fedha zinakuja moja kwa moja, kama ni za shule nki shuleni, kama sijui ni za afya hizo nki zinatua ambapo panapaswa pajengwe. Sasa kama haya yote nyinyi kwa busara zenu, watani zangu, mliyafanya, majengo mazuri mnayajenga sasa hivi ya shule, mnataka muendelee kuvutana kuhusiana na makao makuu ya utawala ili huduma kadiri mnavyovutana, unafikiri kuna serikali italeta hela hapa? Mmetenga eneo ekari za mraba 225, si mnawekeza kwa ajili ya maendeleo yenu? Nini kinawafanya msiweke makao makuu ya kata yenu hapa na mnajiita ndo Luchili? Kuna lolote linalowazuia? Kuna sababu yote ya kuendelea kugombania sijui fito wakati nyumba ni moja? Wana Luchili, mimi kama mkuu wenu wa mkoa, nikiwa kiongozi wenu, nimeona na nimetafuta vya kutosha taarifa zinazoonyesha mkiendelea na huko mlikokuwa mnataka kwenda, mnajirudisha nyuma wenyewe kwa maendeleo. Vijiji vinalo jukumu la kuendeleza vijiji, na mimi nawapongeza sana Chengena, lakini pia nawapongezeni wote wa Kilangalanga, wa Misufini, wana Manguli kwa juhudi mnazoendelea nazo hizo, mkazifanye kwa juhudi zaidi. Lakini hapa wote mnakiri ni katikati. Hapa ni wapi? Na eneo ni kubwa. Sasa hapa kuna 225. Kwanza mkapalinde vizuri sana. Mheshimiwa Diwani, mipaka hii mkailinde vizuri kwa niaba ya kata. Mkaiainishe pale ambapo pana mapungufu, pakawekewe alama kabisa kama zile za hifadhi ya barabara, kwamba huu ndio mpaka wa kata yetu. Nawaambia hivi, nataka mfanye kazi za kujiletea maendeleo na kuisaidia serikali yenu ambayo inawajali na inawasaidia kwa kutokuwa na vichokochoko visivyokuwa na maana. Nataka tukayajenge hayo madarasa kwa haraka, tukajenge hivyo vituo vya afya hizo. Sasa hapa kituo cha afya ni lazima tukianze mapema, kwa sababu wananchi hawa ndio wapiga kura wa wenye viti, wa diwani. Na kwenye WDC, Mheshimiwa Diwani, wewe ndio mwenyewe. Ninasema hivi, Maamuzi haya ya makao makuu ya kata sasa mkayarasimishe. Sauti ya wengi ni sauti. Naam, ninasema kwa dhati, ninataraji Mheshimiwa Diwani takao DC haraka iwezekanavyo na kuwasilisha muhtasari huo kwa Mheshimiwa DC kupitia chaneli zenu ili ziweze kufika kwanza kwenye DCC, lakini turasimishe haya makubaliano yaende yakawe ndiyo msingi wa kwenda mbele.